Injili isiyogushiwa ihubiriwe kwa gharama yoyote, we Baba, ihubiriwe. Twende tukavune shambani mwa Bwana, mavuno ni mengi sana. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 28 inasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, Bwana atakumpumzisha. Asante sana. Tunaamini ya kwamba Kristo ndiye pumziko, yeye ndiye anaweza kukupumzisha. Hauwezi ukapumzika kama haujampokea Yesu Kristo kwenye maisha yako, bado changamoto zitakuwa na wewe. Mahali pa kuweza kupata pumziko ni kumkimbilia Yesu Kristo, na ndio maana mwezi huu wa 9 tumesema tusikae, tukuletee pumziko la kweli, pumziko ambalo ni Yesu Kristo pekee aliyekufa msalabani kwa ajili ya ondoleo la hayo mambo yote ambayo yanakuwa yanakutatiza kila siku: madeni, shida, misiba, magonjwa, unakosa raha kwenye maisha, unasemwa vibaya, mambo yamekuwa ni mengi, lakini Yesu Kristo amekuja ili akupe pumziko. Asante sana. Usiache kusikiliza vipindi vyetu, kufuatilia huduma inayoendelea ndani ya huu mwezi wa 9, kwa sababu ni mwezi wa Injili. Ndio tumaini letu kama watu ambao tunaomtumikia Mungu. Asante sana, Mungu akubariki. Endelea kufuatilia sana huduma ya Injili na umisheni inayoendelea katika kanisa la Dodoma City Church FPCT. Thank you.